Ukitaja ngoma ambazo zimefanya vizuri kwenye kiwanda cha Bongo Flava ni pamoja na ngoma hii hapa ya kuitwa Violet ya kwake Matonya. Ilifanya vizuri sana kwenye kiwanda cha Bongo Flava na ukisikiliza bado ipo na sound poa. Nilikwambia utapiga story na Matonya pia, au vipi bana? Yo brother.
Niambie bro.
Yes, unaongea na Gami D hapa.
Jamii kutoka ICFM.
Yes, tunaweza tukapiga story kidogo eh?
Karibu, karibu, karibu basi tuongee tu. Karibu tuongee mama.
Oh yeah. Leo ni TBT na tulichagua Violet kutoka kwako kuwa ni moja kati ya ngoma ambayo tutaishi nayo na kuifanya pia hii siku ni Matonya Day. Lakini pia tuanzie kwenye mwanzo wa ngoma ya Violet. Tunatamani kufahamu kipindi hicho wakati mnafanya ngoma ilikuwaje mpaka ikatoka Violet na kufanya vizuri pia.
Karibu sana na kwa haraka. Violet alinibariki Marehemu Roy, Mungu amlaze pema. Tulifanya G Records, ilikuwepo hapa Dar es Salaam, maeneo fulani ya kule unahitaji, lakini amefanya Roy. Lakini cha pili, Violet wakati tunaifanya, mimi nilikwenda nimefanya malipo ya nyimbo mbili ambayo ilikuwa ni Violet pamoja na Siamini Macho Yangu. Lakini baadaye Roy huwa taratibu yake anavyofanya kazi, unakwenda unafanya sauti, kwa hiyo unaimba mwenyewe kwenye feeling yako, alafu yeye baadaye anakuja anatengeneza biti kupitia wewe kile ambacho umekiimba. Kwa hiyo ni kitu chengine kizuri sana ambacho kinazalisha material ambayo mmeyafanya wenyewe. Kwa hiyo kwanza nimpongeze Marehemu Roy, Mungu amlaze pema. Lakini pia cha pili, zile kazi wakati zinamalizika, Marehemu Roy anamaliza zile kazi, mimi nilikuwa sipo Dar, lakini yupo mdogo wangu mmoja anaitwa Ismail ambaye tunaishi naye hapa Dar. Wakati anakwenda anachukua zile biti mbili, alianza tu kusema kuna biti moja ya moto sana hapa katika hizi biti. Kwa hiyo alianza kunipa hamasa nikiwa kule, lakini wakati narudi nazisikia haikuwa biti moja ya moto. Mimi nikapenda biti zote, lakini nyimbo ambayo nilikuwa naipenda zaidi, hauwezi kuamini, ilikuwa ni Siamini Macho Yangu. Kwa hiyo kulingana na situation ambayo mimi nafanya na muziki, ile feeling na nini na biti ya Siamini ilikuwa imeingia mule mule kwenye zile feeling ambazo nataka. Violet ilikuwa ni biti nzito, lakini ilikuwa ni ya kuchezeka. Mdogo wangu ni mtu wa maklabu, kwa hiyo kila mmoja alichagua kitu ambacho anakipenda. Lakini bahati nzuri au mbaya, Violet imeenda imekuwa kubwa zaidi, lakini Siamini pia ina ukubwa wake wa namna yake tofauti. Isipokuwa Violet imekuwa nyimbo bora, imechukua tuzo, imefanya kila kitu. Ile ambayo sikutaraji, ambayo Violet imepishana kidogo na Siamini kwenye mapokezi.
Kwa hiyo Matonya, utaratibu wa producer Marehemu Roy, yeye alikuwa ukienda umeshaandika ngoma umejikamilisha, then unafanya, yeye ndo anafanya biti, sio kama hivi ambavyo tumeona saizi wasanii wakifika studio hao ndo wanataka biti kwanza.
Wanataka biti, yaani tofauti kubwa ya Roy ilikuwa hiyo. Kwa hiyo anakuwekea lineup moja tu.
Okay?
Kwa hiyo utaimba kwenye snare moja tu, chochote unachotaka kuimba. Alafu yeye sasa atakufuata. Kwa kweli Mungu amlaze pema, alikuwa na uwezo mkubwa sana na alikuwa anakwenda.
Amen.
Kwa hiyo utapata material kadri ya uwezo wewe utakachokifanya. Sijui kama umeelewa sasa.
Yes.
Kwa hiyo uwezo wako ndio utafanya Roy atengeneze kitu chenye ukubwa unaofanana na wewe. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu chingine pia, ni talanta nyingine Mungu ameichukua, lakini amempenda zaidi, amlaze pema, lakini ametupa baraka zake, ameacha saini nyingi sana Roy, kubwa kubwa kabisa, na tutaendelea kumkumbuka kwenye hili kwa kweli.
Matamani yangu pia kufahamu kuhusiana na kipindi ambacho mnatengeneza ngoma Violet, feelings zako zilikuwaje kabla hujaenda kwa Roy wakati uko maskani mnaandika ngoma pia?
Feeling mara nyingi wakati unaandika muziki unauandika kwenye ukubwa ambao wewe unahisi inakupeni mwenyewe. Kwa mfano Violet na Siamini, Siamini sio siku yake leo, lakini Yuko mwanamke, yuko binti, kipindi tunasoma alifanya hizi nyimbo ziongozane za mapenzi. Alifanya hivyo kwa sababu tulisoma pamoja, tulikuwa pamoja, ukubwa wa pamoja, kwa tunakwenda. Kiukweli angekuwa ndio mtu wangu wa maisha yangu leo, lakini haikuwa bahati. Kwa hiyo zile feeling sasa nikazihamishia, unajua, kwenye mapenzi, kwenye nyimbo. Kwa hiyo nikawa naziandika zikiwa zinanichoma mwenyewe kabla ya mtu mwingine hazijamchoma. Kwa hiyo hiyo ndio ni feeling ambayo ilikuwa na picha mbele yangu naiona. Kwa hiyo naandika kitu ambacho nakiona mbele yangu.
Mziki wa saizi vijana wanataka wakute biti studio, wakifika tu wanauliza, oh, una biti kali hapo mzee. Na unadhani ni moja kati ya sababu ya kufanya zile bubblegum music kuongezeka, ule mziki ambao wenye utamu wa bublish unaisha faster au ni nini?
Hii na majibu mawili au matatu tofauti. Cha kwanza ni kweli tunakosa ile test au story, kwa sababu zamani ulikuwa ukiandika muziki unaweza ukautumia kwenye nyanja mbili au tatu tofauti. Kwanza utakuingia, cha pili unaweza kuufanyia movie, yani ile nyimbo yenyewe ni movie kabisa. Ukisikiliza unaweza ukatengeneza movie kupitia nyimbo, kwa sababu ni story ambayo inaongea na inaeleweka. Lakini sasa hivi unajua unaweza yani unaimba vitu, yani sijajua, lakini nafikiri dunia pia ni wakati wake huu, huwezi kulaumu sana, lakini inawezekana dunia inavyokwenda ndio namna muziki pia unavyokwenda. Wengine wanasema ni stress za maisha, watu hawataki story nyingi, wanataka kubanjuka tu, wengine hivi. Kwa hiyo lakini ndio hivyo zinakwenda na watu wanatengeneza hela na maisha yanaendelea. Kwa hiyo hatulaumu, lakini ule ubora, tukizungumzia ubora kweli, ukisikiliza Kamanda ya Daz Nundaz ya miezi ya miaka ya nyuma, Kamanda unasikia kabisa kuna mziki umepigwa. Ukisikia Vaileth unasikia kweli kuna mziki watu wameimba kweli, hawataki mchezo. Lakini ukisikia Msondo Ngoma, nyimbo ambayo imeimbwa na Msondo Ngoma leo ukiweka, kwa kweli ni vitu vya kujifunza, ni vitu vya kujifunza. Na tunaona sasa hivi watu wanachukua yale material alafu wanayafanya, wanayarudia kwenye usasa kwa namna ya kutengeneza beats, zile instrumental, mabadiliko na vitu vingine. Ni nzuri sana, ni nzuri sana. Juzi niliona kuna mwanadada mmoja ni wa kwetu hapa nyumbani wa South Africa, si kama ulisha Majozi.
Sho Madjozi. Yeah.
Niliona alibless ile Anita kwenye ukubwa ule ule ambao, kwa hiyo kuna kitu hapa umeelewa, kipo, labda tufanye tu ubishi tuseme kipo, kwa sababu kama mimi leo naiwaza Chemsha Bongo ya Professor J au Bongo Dar es Salaam, kwa mabongo ya leo kila nyumba baa na zote zinajaa, hapo ndipo utakaposhangaa. Ni kweli ukifika Dar es Salaam ya leo kila nyumba ni baa. Kwa hiyo hivi vitu ni vya kweli kabisa, havitakiwi vipuuzwe. Huu mziki mkubwa upo na umefanywa na utaendelea kufanywa. Kwa hiyo watu wachukue yale material alafu sasa wayaboreshe kisasa au tufanye upya, lakini tusipotee kwenye, kwa sababu sisi lifestyle yetu Tanzania bado ni lifestyle ya kufundishana, bado tunahitaji darasa sana kwenye muziki, bado tunakiza sana. Kwa hiyo muziki tunataka tufanye iwe shule, iwe darasa unausikiliza, lakini inakupeleka shule, usikutie upumbavu, ujinga, kuonyesha vitu ambavyo sio lifestyle yetu kama Watanzania. Bado tunahitaji shule, na muziki wa Tanzania ni darasa, ni shule. Kwa hiyo hivi lazima tujifunze. Kwa hiyo nimefurahi kuona pia yule mwanadada wa South Africa amefanya kitu, ameleta kwenye amapiano, kwenye usasa wao, lakini ukubwa wa Anita ndio umeongea sasa kwamba yes, kuna kitu imefanyika hapo. Kwa hiyo Vaileth kiukweli imefanya, na sio hapa tu ukubwa. Kama unakumbuka hata Snoop Doggy Dogg miaka ya nyuma iliyopita na mshikaji wake waliweka sign waka appreciate Matonya kutoka Tanzania, ndio hii kitu ambayo tunaitumia huku.
Na walifanya pia kule Unyamwezini, lakini zote ni ukubwa tu wa kukuza muziki na watu wanajua kwamba kuna vitu vimefanyika. Kwa hiyo ni baraka za Mungu kwa kweli, ashukuriwe, namshukuru kila siku Mungu.
Yeah, nilitaka kuuliza pia issue ya Sho Madjozi ambaye nilimuona pia kwenye show ya Wasafi, alitumia ngoma yako ya Anita kwenye biti ya mapiano. Nikakumbuka wakati Wasafi WCB walifanya ngoma ya Zilipendwa, walipita kwenye ngoma yako ile ya Zilipendwa, na kama au kujisikia vizuri hivi, kuna sehemu ukawa umelalamika kwamba hawajakutafuta, hawajafanya nini. Hii ya Sho Madjozi alikutafuta au ni aje, au uliipokeaje pia hii?
Kila mmoja ana matazamo yake.
Yes.
Kila mmoja ana matazamo yake. Mimi nimeona ni fursa kwenye upande mwingine wa heshima, ambayo kuna muda mwingine inahitajika heshima tu, umeelewa? Na heshima ni utajiri mkubwa kuliko pesa. Mimi nataka utajiri wa watu, umeelewa? Lakini nimempa pia fursa dada yangu, ikimpendeza, akihitaji zaidi, tukae chini tutengeneze kwenye ukubwa, nami nikiwepo. Hiyo nimeiongea na naiongea kwako, akihitaji, ikimpendeza zaidi.
Ndio.
Lakini mimi sitaki kuweka complain sijui hivi, hapana. Hiyo kidogo roho yangu haiko huko, roho yangu haiko huko, bado tuko kwenye utafutaji, umeelewa? Ukitaka kumhukumu mwenzako na wewe hujakamilika, iko siku utateleza, utahukumiwa mara mbili ya kile ambacho unataraji kumhukumu mwenzako. Kwa hiyo iko meza, nimeitoa nafasi kwa yoyote tu, sio hiyo tu, hata Zilipendwa yangu niliongea kuna muda, lakini nikaonekana Matonya mbona unaelewa? Kwa hiyo sitaki jirudie, nije nigombane na watu kwa kuongea. Kumbe unaongea kwa wema, lakini inaweza ikaja ikajirudi. Na ilifanywa Zilipendwa na Wasafi kama unakumbuka, lakini ile ni ngoma yangu kabisa, ni idea yangu kabisa, ni kila kitu changu vile vile kilivyo, lakini kimebadilishwa.
Yes.
Unaonaje sasa mngekuja mkaleta respect kwamba bwana bro, hichi ulichofanya kikubwa, lakini tunaweza tukakifanya kwenye ukubwa zaidi, unaonaje? Lakini ikawa kelele. Sasa hii dunia leo mimi sitaki kushindana nayo. Ni kila kitu nasema asante Mungu. Mungu alichobariki amebariki ukubwa ambao ninao, heshima kubwa ambao ninayo. Tuisambaze hii tukiisambaza ni dawa kubwa sana. Kwa hiyo nimempa nafasi dada yangu South Africa, ikimpendeza aje, yeye ana nafasi yake na mimi na nafasi yangu. Sasa tunaweza tukaifanya pamoja ikawa noma zaidi. Kwa hiyo ile nime appreciate kwa kile alichokifanya na nime bless.
Okay.
Yes bro.
Okay, sema kipindi kile mmewapatia thamani kina Vaileth wakaanza kutuvimbia majina kina Anita huko mtaani, ilikuwa noma sana mzee wangu.
Yes bro. Yes.
Yani ilifika wakati kina Anita wanatuvimbia wakati mnafanya album yako ile album na Ebidogi pia ikawa changamoto mtaani, kina Anita wanavimba, kina Anita ni shida. Nikasema da bana.
Kabisa kabisa
Yes, msimu huu album ya ilikuwa album yako na album ya Ebidogi ile, si ulinambia nadhani kitu kama hicho, na Ebidogi alikuwa na album yake inaitwa Latifa, kitu kama hicho hivi nadhani.
kabisa.
Mlitengeneza brandi nzuri kwa wale watu. Lakini swali langu pia kuhusiana na hiyo, mlikuwa wasanii fulani wakubwa mnafanya poa. Sasa najiuliza ni kwamba huu ulimwengu wa digital ni kweli umefanya nyie mshindo kushindana na hii generation? Maana tunawaona Instagram, tunawaona na masimu makubwa na vitu kama hizo. Nini ambacho kinafanya mnashindwa kubattle na new generation?
Actually sio kufeli kushindana. Kwanza muziki ukifanya kwenye mashindano utakustress sana. Kwa hiyo muziki tufanye, tuseme ni biashara, kwa sababu biashara ndio inaleta ushindani. Ushindani kwenye biashara sio jambo baya, kwa sababu kama inaleta pesa, kwa hiyo lazima ushindane kuona napata milioni 50, sasa nataka kupata 100. Kwa hiyo lazima uongeze juhudi. Ukiongeza juhudi ndio unakuwa ndani ya ushindani. Lakini tukizungumzia talanta, mimi ninayo ngoma na uhakika nikirelease leo na nikifanya promotion nzuri naweza kubadilisha huo usemo ambao unauongea wewe kwamba tunashindwa kwenda na ushindani uliopo.
Sababu imani yangu inasema talanta Mungu aliyobariki, nina uwezo wa kufanya kitu hapa, na nimefanya, nina ngoma kama 5, 6, 8 ambayo nyingine nimefanya na Juxi, nyingine nimefanya na Chidi, nyingine nimefanya na Khaligraph Jones, nyingine nimefanya na nani. Kwa hiyo nina uwezo nikiachia moto hapa, moto wangu ni ule ule. Nitapiga melody, watu wataimba, watu watacheza. Nitapiga melody, watu wataburudika. Yaani hiyo ipo, wala haina ubishi. Kwa hiyo naomba tu, kwa sababu neno lako ni zito hili, nipatie time kama ya mwezi mmoja, nitafanya kitu, alafu hii interview hifadhi.
Sawa.
Nitakwambia si nilikwambia. Kwa hiyo tutakumbushana hicho tu sasa.
Ujue nimepita pia kwenye YouTube yako na cheki ngoma yako ya mwisho kutoka ina miaka 2, alafu ilikuwa mapiano inaitwa Kitu.
Aha, amapiano moja ambayo nafanya na rafiki yangu mmoja anaitwa nani, mdogo wangu mmoja Tanga, nilifanya nyingine na PQ, alitufanyia ngoma moja na PQ, anaitwa nani, producer nani?
Yeah.
Nilimkuta home studio Tanga. Nilifika home ilikuwa kama tena story tu bana, bro, unajua hii mdundo bana hutaki nani, hebu si tu test tu bana, hebu mimi najua, hebu fanye kitu. Tukawa tunafanya majaribio, tukaona naweza bana kufanya humu, naweza. Ile dogo akaipenda ile nyimbo akarelease.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa tunafanya tuko kwenye majaribio kwamba bana bro, kwani huwezi kufanya kwenye humu? Sababu mbona hizi beat tamu tu. Lakini bado sija switch kwamba bana nataka kukaa humu, lakini nikitaka kukaa nakaa, hebu jaribu kufanya kitu. Kwa hiyo ile tulifanya kwa design hiyo, na tulikuwa home Tanga, shashiba bilioni zetu, hatuna shughuli ya kufanya, tukaona ngoja nishindane nao hawa producer wangu ananiambia siwezi, ngoja nimwekee kitu. Kwa hiyo ndo tukaweka hiyo kitu.
Okay. Nakumbuka kipindi hicho ambacho nyinyi mnafanya vizuri, mnapambana kwenye game. Sisi tulikuwa bado majanja, tuko shule hivi tunahangaika na masomo huko. Yes, tulikuwa tunajipambania. Umeona bana, lakini kipindi kile ambacho wewe unapambana na MB Dogg, MB Dogg ameachia albamu yake, wewe hapo umeachia albamu yako. Sisi tulikuwa bado tuko shule huko tunahangaika hangaika.
Yeah, kabisa.
Lakini tulikuwa tunawafuatilia sana kipindi hicho.
Ilikuwa ni album ya Siamini ya Macho Yangu na Latifa ilikuwa.
Yes, wakati sasa nyie mnapambana na zile album, sisi tuko shule tulikuwa tunafanya mashindano, tulikuwa tunashindanisha albamu yako na album ya MB Dogg. Nadhani pia kuna baadhi ya radio walikuwa wanafanya challenge hiyo kati ya wewe na MB Dogg, lakini story ambazo tulikuwa tunajazwa sisi ni kwamba bwana Matonya bwana albamu yake imemlipa, amejenga mahoteli Tanga, maisha mazuri. MB Dogg kama maisha yamekuwa sio poa hivi, wakati wewe maisha yamekuendea vizuri hivi. Ukweli kuhusiana na ile jambo la wewe kuwekeza kuwa na mahoteli liko vipi mzee wangu, limekaaje hilo? Yes.
Kabisa kabisa kabisa.
Yeah, ukweli umekaa vipi kuhusiana na hilo mzee, la uwekezaji wako wewe kupitia ile album na mafanikio?
Kwa albamu nyingi pale. Kwa albamu zilikuwa nyingi kwa sababu kipindi ile kwa album kwa mwezi zinatoka albamu 4. Kila mwezi album 4 3. Kwa watu walikuwa wanafanya. Kwa hiyo mimi nilipata nafasi kwa sababu kwanza Vaileth au kabla ya Vaileth ilikuwa ni Siamini, ilikaa muda mrefu sana. Alafu nikaja nikatoa Dunia Mapito, nakumbuka. No, Dunia Mapito ikakaa muda mrefu sana pale. Ilikaa sana. Kwa hiyo nikaja nikatoa Vaileth. Kwa hiyo unaona niliuza sana, ilikuwa hakuna namna. Pia na naamini kabisa hata hicho ambacho nimepata, na kulingana hakuna ulinzi mzuri wa kulinda kazi zetu. Unajua unakwenda pale unapewa kopi, unaambiwa na leo unapewa kopi 20,000, unapewa kopi 50,000, lakini unaona zinazouzwa ni nyingi zaidi kwa sababu unapewa tu, lakini master anayo mwenzetu kule.
Muhindi.
Lakini sasa ndio system ambayo ipo, na muziki alikuwa haujakuwa kwenye ulinzi mkubwa hata wa kiserikali hiyo time. Kwa hiyo Sisi ilikuwa tunasema asante Mungu, tunafungua masoko na ukubwa. Sasa hivi simuona watu, ulinzi ni mkubwa.
Ndio.
Unalinda kazi zako kwenye misingi mizuri, unauza mtandaoni, unajua ulichokiuza. Kwa hiyo njia lazima mwanze kwenye njia mbovu, alafu ndo zinakuja lami, zinapita lami, baadaye watu wanapeta kwenye safari zao. Kwa hiyo sikulaumu, lakini niliuza kweli na nilipata nguvu kweli, nilifanikiwa kuwekeza. Mimi napenda kuwekeza kwenye majengo.
Okay.
Kwa hiyo nimefurahi sana kwa hichi ambacho umeniuliza, na ni kweli nilifanikiwa kwenye nafasi yangu ambayo nimebarikiwa.
Okay, noma sana. Kuna show mmefanya juzi kati hapa, nadhani ilikuwa Goma huko Kongo. Ulikuwa wewe, Feruzi na TID, kitu kama hicho.
Yes.
Oye, nikaona mapokezi makubwa sana, barabara zimefungwa, uwanja ukajaa, mlipokelewa ile kifalme sana. Yaani unaweza ukahisi kwamba ni wasanii wapi ambao mpo kwenye trending na mnafanya poa sana. Kwako ilikupa picha gani ile?
Kongo nilipata ofa muda mrefu, miaka mingi, nilipata Kongo, nilipata Rwanda, lakini nikawa kila ofa ambayo naipata ilikuwa tofauti na nyumbani Tanzania. Kwa hiyo tumepishana pishana nao sana, lakini baadaye nimekuja kupoa, safari sio nyingi, nikapokea ile ofa, ilikuwa ni ya Kongo pamoja na Rwanda. Walikuwa tupige Kongo alafu tuje tupige Rwanda, lakini Rwanda ikawa ile stadium yao ina maboresho, kwa hiyo hatukuweza kufanikiwa. Kwa hiyo tukapiga Kongo, tumeweza Kongo, tukarudi Dar es Salaam.
Yeah.
Sasa mapokezi pale, kiukweli rafiki yangu, wale watu kwanza, tunajua ni Kongo, unajua kwanza, unajua yani hatumechi nao na vitu vingi sana tofauti na Burundi kidogo, lakini pale unajua, si unajua Kongo, ndugu zangu wa Kongo, si unajua bana. Kwa hiyo mpaka wakishiba muziki ujue ni baraka kubwa sana, muziki unaenda sana.
Yes.
Mimi nimeshangaa kwa sababu nilijua Kongo utakuta tu, lakini Kongo ilikuwa uwanja, barabara zote tunapokewa, barabara zimefungwa, yani Mungu ashukuriwe sana kwa kweli. Mimi kila kitu namrudishia Mungu, sio mimi huyo ambaye niko mtoto wa Mama Shabani wa Zuhura Hussein na mtaani pale na nini, tofauti na mapokezi makubwa ambayo unapata nje ya Tanzania.
Amen.
Ukiachana nyumbani Kenya kuna mabalaa hayo hayo, Mombasa, Nairobi, wapi. Ukiachana sehemu nyingine mpaka unafika London na miji mingine tofauti. Najua ni vitu vya ni baraka, sio nguvu zangu. Talanta ipo, lakini na baraka za Mungu kwa kweli ashukuriwe sana.
Sorry mzee, ulinipa muda mchache kwa sababu ya sikukuu, ukasema kuna sehemu unaingia, lakini maongezi yamekuwa mengi, afu najikuta mwenyewe na mambo mengi ya kukuuliza mzee wangu.
Karibu karibu karibu. Leo ni sikukuu leo. Leo ni Maulidi Day leo. Wale wanatakiwa mchinje bana huko.
Yeah, sure.
Leo ni siku Maulidi leo, siku kubwa sana.
Kweli.
Kwa hiyo
Nasema mimi naamini mashabiki zako bana wa zamani na hao wapya wanatamani pia kuendelea kumsikia Matonya, labda ngoma mpya lini?
ninayo tatizo moja lakini liko ndani ya ofisi, sitaliweka rasmi, lakini ni kwenye mfumo sasa wa kuingia kwenye biashara rasmi, kwa sababu niko tayari na mimi YouTube wananilipa, kwa hiyo niko kwenye system, lakini kuna misunderstanding kidogo zilitokea.
Oh yeah.
Kwa hiyo akaunti zangu na vitu vingine bado zinafanyiwa maboresho, tukae kwenye system kisasa zaidi. Kwa hiyo bado naangalia kampuni ambayo nataka kufanya nayo kazi, naangalia watu gani ambao watakuwa sahihi, tutakwenda sawa kwa namna gani, ili nisiwe naingia kwenye kampuni na hama kesho naingia huku na hapana.
Okay.
Kwa hiyo niko kwenye hiyo mchakato, na inshallah Mungu akileta heri, rafiki yangu, mtakula ngoma mtajuta, rafiki yangu, mtakula ngoma za moto kila muda.
Au sio?
Mtakula vitu, yani hiyo sina wasiwasi nayo. Kwa hiyo acha niweke vitu sawa, system yangu ya kibiashara ikae sawa, tuingie kazini inshallah.
Unazungumzia kuhusiana na kuingia kwenye biashara rasmi. Nakumbuka siku moja Chidi Benz, sio siku moja, amekuwa ni mtu fulani ambaye analalamika kwamba vijana wa kisasa wamekuwa na kawaida ya kuchukua nyimbo za wasanii wa zamani Na kuziingiza kwenye majukwaa ya kusikiliza miziki, alafu mauzo wanachukua wao. Chidi amekuwa akilalamika sana hilo, lakini inaonekana pia limeenda kwa wasanii wengi sana wa zamani. Sijajua kwako ushafuatilia na kufahamu kwamba kuna watu wanakupiga mzee kwenye upande huo?
Of course wajanja lazima wale, hao hawapingiki. Unajua Dar es Salaam mpaka leo kuna watu wanauziwa miche ya sabuni, rafiki yangu, si unajua?
Yeah, sure.
Mtu anaingia na anauziwa simu, lakini anauziwa sio simu. Kwa hiyo wajanja hawakosekani, wana style tofauti, wanakuja na mbinu tofauti kama nyinyi mnavyokuja na mbinu zenu tofauti. Kwa hiyo kuibiwa ni lazima. Hata Mheshimiwa Jakaya anasema ukitaka kula lazima uliwe, ile aliongea hiyo utani, lakini ndio utaratibu. Hapo yani wezi hawaishi, wezi nao ni system yao, yani ni watu wamebarikiwa pia. Kwa hiyo lazima ujue hiyo. Kuna wezi hawakukabi, hawafanyi nini, wametulia tu mahali, wanacheza tu na mitandao, wanacheza na kila engo. Kwa hiyo hao lazima yani lazima uliwe. Kwa hiyo hiyo mimi lazima nimepatikana, nimeshapigwa sana tena Tanzania na nje ya Tanzania. Kenya ndio balaa kabisa. Nimeshaenda kufuatilia, nimeona matatizo makubwa, tumejaribu kuweka sawa, lakini bado natafuta engo, tunaweka sawa leo, lakini yani hiyo haipingiki bro, hiyo haipingiki. Kwa hiyo tunajaribu jaribu tu kuweka sawa, angalau usinipige sana, lakini kupigwa lazima.
Sawa sawa. Okay, basi ongea na mashabiki zako tukamilishe, maana tumeongea muda mrefu kweli yani.
Au mimi ni kubarikiwa tu ISFM pamoja na watu wangu Iringa, Njombe na kila ukanda juu yote hiyo. Kwa kweli tangu miaka kadhaa wanaendelea kuniheshimu, wananipenda, nami kiukweli sina cha kuwalipa zaidi ya mapenzi yangu nirudishe kwao. Naseme tu Mungu ibariki Tanzania, ISFM, Njombe, kanda za juu zote na watu wake, amen. Hiyo naweza kuwabariki kwa hilo kwa kweli.
Amen. Amen. Nashukuru sana kwa muda wako brother.
Pamoja sana, karibu bro, karibu sana, nashukuru sana kwa taarifa.
Okay, nasubiri pia ngoma mpya mzee.
Bila shaka bro, wewe ni wangu bwana, nitakuwa nakusumbua sana.
Daina noma pamoja.
Karibu bro.
Oh yeah, tumekamilisha mahojiano na mzee mzima Matonya kama vile ambavyo nilikuahidi. Hii ni Zero Planet, mimi ni Gami D, Gami the Doctor, tiba ya burudani kwenye Facebook, Instagram na Twitter. Nipate kwa jina la Gami DTZ, GAMIDAATZ, inasomeka kama Gami DTZ. Ebane, noma, alafu noma, alafu noma tena.
Mahojiano kwenye Zero Planet.